Hi guys, hope mko poa. So bado tuko kwa hii episode ya Sharon. We need to know the truth. Where is the medical report? If Sharon has been checking in the hospital. Number 2, mbona mkangojea Sharon amekufa ndio mnapigia mamake simu? Mbona mkatuma pesa kwa namba ya mama Sharon with two different numbers? Mbona mnakuja kudanganya Wakenya ya kwamba hamkuwa na namba ya mama Sharon, mlikuja kuipata baadaye? Mbona wakati huu wote Sharon alikuwa mgonjwa, hamkuwahi muuliza apigie mamake simu amweleze ya kwamba mam, I'm sick, ndio mama ajue vile anaweza fanya, anaweza ombea mtoto wake. Mbona mkakaa all this time mkijua kwamba Sharon ni mgonjwa na hamsemi hata kwa public? Mbona huu muda wote Sharon amekuwa mgonjwa, mnajua na mnachukua pombe mnampatia on 25, that is Christmas. Mbona mkakaa huu muda wote ndio mkakuja kutoa information ya Sharon amekufa on an eve of New Year? Where is the medical report ya Sharon? Sisi si watoto. Mumeenda mkapika Kiswahili chenu huko mmekipika, lakini hakijaiva. Mnakuja kutupakulia hapa uongo ambao tunauona hivi na macho. Mo hamkuwa mnajua namba ya mama Sharon. Oh, mlituma pesa kwa namba ya mama Sharon with two different numbers, mkashindwa vile mnaweza mwambia. We are not fools. Bebeni hawa majedidi ujinga. Hatukusoma sana, hatuna wa masters degree, lakini huwezi kutudanganya hivi tukiona. Sisi sio washenzi, na si dalala wote ni wabaya, si kemboi wote ni wabaya. Kuna makemboi ambao ni wazuri, they save lives. Na kuna watu ambao wako hapa wako na mioyo ingine mbaya, roho chafu. Watoto wetu wataenda kukufa paka lini? We need justice for Sharon. Tell Kenyans the truth. We need to curb all this death. Mko huko nje, you save life. Wasichana wakipigwa, wakirepiwa, wakiwa threatened kuuliwa. But hawa wenye wanafanya mambo mabaya, why can't you root them out? Because wanawaharibia nyinyi wengine. Tukinyamazia hii ya Sharon, next ni wewe. Nani atasimama auseme we need justice for Senso? Hi guys, hope you are doing good. Ningependa kuambia hivi Wakenya, huchapwi, hupigwi, hunyimwi salari yako. Hizi challenges zingine tunaweza jaribu kuona vile tunaweza kaa nazo. Usitoroke tu kwa contract kwa sababu nataka kwenda kupiga sherehe huko nje, kwa sababu sherehe kwako ni sheria, lazima upige sherehe. Hapana. Stories ambazo zinasikika, they're not adding up kwa historia ya Sharon. It is only God na Sharon wenye wanajua ukweli. Nobody will tell us the truth. Na there is a professional liar called Dimaish kwa hii story, who is the character. Sarah can't talk. Ni kama wanajua kwamba anaweza fika mahali akatoboa usiri ama akatoboa ukweli. So we don't expect much from these people. Na speaker wake ataendelea kukua Dimaish, na hakuna siku mtapata Sarah amekuja kuongea. She will not talk. Hawa watu walijua Sharon ni mgonjwa. On 25th December akapewa pombe, alikuwa anapiga sherehe. The videos, sijui kama mmeziona. They know very well Sharon has been sick, but wanampatia pombe. Unapea aje mtu ambaye ni mgonjwa, mtu ambaye ako kwa madawa, anameza madawa, pombe akunywe, even if it means Panadol. Ukikunywa Panadol na ukunywa pombe, you will die. We don't expect much from there. I'm not against their statement. Sharon was sick. No. We have to accept it. Any other rumors you had Oh, moshi, oh, ya shisha, oh, sijui bangi, sijui nini. So hizo stories wachanini nazo kwanza. Na kabla utoroke kwa contract uende huko nje, hakikisha kwamba at least uko na ka savings ka around 500,000, ile ambayo familia yako ukipatwa na shida wataenda pale wachukue hiyo pesa washughulike, urudi nyumbani. Na kama ukweli pesa ziko nje, you guys, you are getting 70,000. Watu wenye kwa contract tunapata 20 27,000. Basi simfanye hivi, it is very easy. Mshikane madalala sita, kwa kila dalala sita mchange dala moja change 100,000 100,000, that is 600,000. Mtapata pesa ya mtu kurudi home. Juu nyinyi mkodo, watu wenye wako kwa contract hawananga pesa na ni wajinga. So mshikane madalala na makemboi, Sharon aweze kurudi home.